Haya maisha yana marafiki wengi, ila kila rafiki sio rafiki. Sio kila mtu ni mzuri kwenye maisha. Wapo wengine wanakuja kupita, wapo wengine wanakuja kuzuia malengo yako, wapo wengine wanaua maono yako. Usijisifie kwamba una marafiki wengi, unapendwa na watu wengi. Hapana. Cha kwanza jisifie kama imani yako inakuonyesha kwamba Muumba wako anakukubali, anakusikiliza wewe. Maana unaweza una marafiki wengi, marafiki wale wale ndio wanakupiga vita, marafiki wale wale ndio wanakuzuia usiende mbele. Ndani ya marafiki hao kuna ambao wanakusupport. Kwa hiyo unatakiwa uchambue. Ukiona rafiki ambaye si mwelewa mwelewa, mwelewelewi, weka pembeni. Mtu anakuja kuzungumza kwenye maisha yako, weka pembeni. Tazama yule ambaye mnasapotiana, mnaweza kuendesha maisha. Huku ukimtanguliza Mungu mbele akusaidie kuchambua mbivu na mbichi. Ni yupi rafiki, ni yupi ambaye hafai, ni yupi ambaye anaweza kusupport malengo yako, mnasapotiana katika maisha. Na usipende kueleza mambo yako kwa marafiki zako, watu wako. Wengine sio, unaweza kueleza rafiki yako, sasa marafiki zangu wengine naeleza habari zangu, kumbe ni mmoja wapo anayezuia ambaye hapendi ufanikiwe. Eleza habari zako Mungu wako. Na ukieleza mtu habari yako, angalia yule ambaye anakusaidia kwenye maisha na kusapoti maisha, mnashauriana bila kutaka mashauri, anaweza kushauri mambo yako. Kwa kuwa makini kwa kila mtu, zaidi mtangulize Mungu akusaidie kuwasaidia, akusaidie kujua ni yupi sahihi na yupi ambaye sio sahihi. Ndio hayo kwa leo.